Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wako wewe mithili yao ni Musa alayhi salatu wasalam. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, kama si neno ambalo limetangulia kwa Mola wako, basi tumeleta kitabu tukawapa watu akili, tukaleta mitume wafahamishe, wamefahamisha. Kwa hivyo atakayekubali kwamba hii ni haki akaifuata, basi malipo yake ni haya, sio kiama atahukumiwa. Na atakayekataa kwa jeuri yake na inadi yake, na huko anajua au utakavyokuwa, hukumu yake ni hii, tayari ishawekwa kwamba jambo hilo limeshahukumiwa, limeshatangulia kwamba watakuja kufanyiwa solution slow na ukweli siku ya kiyama, kama si neno hilo la Allah kutangulia kwamba hukumu yao itafanywa siku ambayo Allah ameipanga kwamba ifanyike, ambayo siku ya kiyama. Kama si neno hilo kutangulia, la qudhiya bainahum, Allah angehukumu baina yao pale pale kwamba nyinyi sio na nyinyi ndio, nyinyi ambao sio mkaangamizwa na nyinyi ambao ndio mkaneemeshwa. Yani kama si neno hilo kutangulia, basi pale pale wangehukumiwa. Ni sawa sawa na wewe sasa hivi, fanya kazi ya jitihada, lingania, wako wanaokataa, wako wanaoamini, lakini tayari kauli ya Allah ni hiyo. Akitaka wote wanaokataa ni kuwafyeka pale pale wakaangamia wote, hakuna kubakia hata mmoja. Lakini Allah ameweka watu waendelee kufanya jitihada, watu waendelee kujitafuta, nafasi bado wanapewa. Hukumu hasa ni siku ya Kiyama. Wa innahum lafi shakkin minhu muribi, hakika wao wapinzani makufari wapo katika shaka kubwa na wasiwasi wa hali ya juu. La fi shakkin minhu muribi, wapo katika wasiwasi na shaka. Neno hayo imetumika pamoja, shaki tunasema ni shaka, muribi wasiwasi, lakini likikaa pamoja likaa neno moja tu, basi linachukua maana moja tu, lakini utakapoyakuta pamoja basi yape upambanuzi huo. La fi shakkin minhu muribi, wao wana shaka na hiyo na wana wasiwasi na jambo hilo juu ya kitabu cha Allah, juu ya Qur'an tukufu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya matatizo na maradhi waliokuwa nayo kwenye nyoyo zao. Unapoendelea kuwa mkaidi katika dunia hii, unaona dunia yako ni bora zaidi na ibilisi hakuachi, lazima anakuja kukushawishi na kutia zaidi katika kitandani, na unaonekana hukubali, anakutia mazingira ya shubwa shubwa. Ndivyo sivyo, tayari umetafuta matatizo mwenyewe. Jisafishe, rejea kwa Mola wako, muombe Allah tabaraka wa taala, atakuongoza. Walaqad a'tayna Musa Taurata, tulimpa Musa kitabu cha Taurati. Fakhtalafa fiha, fakhtulifa fiha, ndani yake pakakhtilafiwa kwenye kitabu hicho. Faminhum man amana biha, wako walioamini kitabu hicho. Wa minhum man kafara biha, wako waliokanusha waliopinga kitabu hicho. Walaula wa'dun min Allahi, na kama si ahadi ya Allah tabaraka wa taala, an yafsula baina alibadi, kuwapambanua baina ya waja, yauma alqiyama, siku ya kiyama, fima ikhtalafu fi, katika yale ambao wametofautiana, la hakama baina almukhtalifina min fi Taurati, angehukumu pale pale wale waliotozana kutofautiana katika kitabu cha Taurati. Lakini ameacha, endelea fanya jitihada na wao endelee kutafakari, hukumu itafuata siku ya kiyama, pale pale ingehukumu. Fabayyana, basi ikabainisha almuhiqa walmubtila, aliyekuwa katika haki na aliyekuwa katika batil. Fa akrama almuhiqa wa ahana almubtila, na angelimkirimu aliyekuwa katika haki na akamdhalilisha aliyekuwa katika batil. Wa innal kuffara la fi shakkin min amri alqur'ani muribi, kwa hakika makafiri wana shaka kubwa katika jambo la Qur'ani na wasiwasi wa hali ya juu. Bado aya hiyo inamliwaza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anafanya kungurusha ni katika sehemu hii kwamba man amila salihan, yeyote atakayetenda tendo zuri, fali nafsihi, wallahi maslahi ya tendo hilo jema ni kwa maslahi ya nafsi yake.
Na halitokuwa jema kwa mtazamo wako wewe, litakuwa jema kwa mtazamo wa Allah kupitia Qur'ani na mafunzo sahihi ya Qur'ani hii kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hilo litakuwa ni jema kwa misingi hiyo. Kwa yeyote atakayeifuata Qur'ani, akaitegea sikio, akaikubali, akaamini, akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'ani hii, basi matendo hayo atakayofanya ni kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Waman asaa fa alayha, atakayekengeuka akaharibu, basi madhara yanarejea kwenye nafsi yake mwenyewe. Hakuna hasara kwa mwingine yote, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukweli ndio huu, ufuate uneemeke, kataa upate madhara duniani na akhera ndio zaidi. Wama rabbuka bidhallamin lilabidi, na hakuwa Mola wako mwenye kuwadhulumu viumbe duniani. Hawadhulumu, utalipwa kama ulivyotenda mwenyewe. Wabilkaili lati takilu tukalu bihi, kipimo ambacho unajipimia hapa duniani ndivyo utakapopimwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hatomdhulumu, hatomuonea yeyote yule kwa hali yote ile, hatomdhulumu. Ni wewe mwenyewe sasa ni kutengeneza njia yako ya salama kurejea kwa Mola wako mtukufu aliyekuumba. Anasema man amila amalan salihan, atakayefanya matendo yaliyokuwa mazuri, fanafu amalihi, basi manufaa ya amalihi salih, manufaa ya tendo lake zuri, aidun ilaihi, yatarejea kwake yeye mwenyewe. Fanafu amalihi salih, manufaa ya tendo lake zuri itarejea kwake mwenyewe. Fallahu la yanfa'uhu al'amalu salih, Allah haitonufaisha matendo mazuri min ahli, kwa yote yule. Waman amila amalan sayyi'a, na atakayefanya matendo aliyokuwa mabaya, fadararu dhalika raju ilayhi, madhara ya hayo atamrejea mwenyewe. Fallahu la tadurruhu ma'siyatu ahadin min khalqihi, Allah tabaraka wa taala hatodhurika kwa maasi yote atakayofanyiwa na kiumbe wake, hatodhurika hata kidogo. La yadhuruhu, la yaziduhu, la yaziduhu. Katika Qur'an anasema la yazidu shukru man shakara wala yankusu kufru man kafara. Allah hapungui kwa sababu ya kufuru ya mtu wala hazidishiwi kwa sababu ya shukrani ya mtu. Ukifanya khairi yako mwenyewe, ukifanya shari itakurejea mwenyewe, hakuna mwingine yote. Wasayujazi kullan mimma yastahiku, atamlipa kila mmoja kila ambacho anakistahili kukipata siku ya Kiyama. Wama rabbuka ayuha rasul, na hakuwa Mola wako mlezi Allah ewe mjumbe, bidhallamin liabidi, mwenye kuwadhulumu waja wake. Fala yankusuhum hasanatan, hatawapunguzia wao jema hata mmoja, kiduchu hatawapunguzia. Wala yazidahum sayiatan, wala hatawazidishia wao uovu hata kiduchu. Vile ulivyo ndivyo utakapolipwa. Ndugu zangu, kabla ya kuingia kwenye summary ya mafunzo katika aya katika paragrafu hii, nimalizie kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inayozungumzia Qur'ani. Qur'ani yenyewe inajizungumza, lakini Mtume sama mfafanuzi mkubwa wa Qur'ani. Hadithi anayezungumzia Imam Sahaba Ali radhiallahu ta'ala anhu, na hii katika Musnad Tirmidhi, hadithi ni sahihi. Anasema an Ali radhiallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema nilimsikia mjumbe wa Allah akisema ala innaha satakunu fitna. Waislamu, miongoni mwa hadithi ambazo zimenipa hamasa na kunifanya nibadilike kwa hali yoyote katika dunia hii na kuangalia mitazamo ya watu na watu walivyo duniani, kuanzia makundi ya Uislamu wenyewe na nje ya Uislamu, basi ni hadithi hii. Anasema kunatokezea fitna. Jamani, fitna ni wewe kutolewa kwenye imani ukaenda kwenye ukafiri, ni wewe kutojua haki ukabakia kwenye batili. Hali hiyo itakuja kujitokeza katika zama zinazokuja. Faqultu, Sayyidina Ali anasema nikasema, mal makhraju minha ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hali hiyo ikitokeza Nini tufanye ili tuweze kutokana au tuweze kukwepa fitna hiyo? Vipi tutafanikiwa? Tutatokaje na fitna hiyo? Qala, akasema mjumbe wa Allah, kitabullah, ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Fihi nabaun man kana qablakum, ndani yake kuna maelezo na taarifa za waliokuwa kabla yenu. Wa khabaru man ba'dakum, na kuna taarifa na habari za watakaokuja baada yenu. Wa hukumu ma bainakum, ndani yake kuna hukumu iliyokuwa baina yenu nyinyi. Wa huwa alfaslu, Qur'ani ni upambanuzi wa wazi, laisa bilhazli, si mchezo. Man tarakahu min jabbarin, atakaipuuza Qur'ani kwa ujabari wake, kasamahu Allah, Allah tabaraka wa taala atamwangamiza. Wa man ibtagha alhuda fi ghairihi, atakayetafuta uongofu kinyume na Qur'ani, adallahu Allah, Allah tabaraka wa taala atampoteza, atamwacha kupotea. Wa huwa hablullahi almatin, Qur'ani ni kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti sana. Wa dhikrul hakim, tena ni ukumbusho wenye busara kubwa. Wa siratul mustaqima, tena ni Qur'ani ni njia iliyonyooka. Huwa alladhi la tazighu bihi alahwa, matamanio ya mtu yakifuata Qur'ani hayataweza kupotea. Wala taltabisu bihi alalsina, wala ndimi hazitoweza kuchanganyika, yani kutatizika zikawa na lugha tofauti isiyo lugha ya Qur'ani tukufu. Wala yashba minhu ulama, wala hawashibi kwenye hii Qur'ani wanachuoni hawashibi. Wala yakhlaqu ala kathrati raddi, wala yakhlaq ala kathrati raddi, Qur'ani haichakai, haiozi eti kwa sababu inasomwa mara kwa mara. Kila ukisoma Qur'ani ni ngeni kwako, haichakai. Wala tanqadhi ajaibuhu, Qur'ani bana maajabu yake mpaka kiama kitasimama. Kila siku maajabu unayapata kwenye Qur'ani, kila siku soma aya hiyo, rejea tena kiswa hiyo, unapata kitu kipya tu wewe. Wa huwa alladhi lam yantantahi aljinnu, na yeye ndo ambayo majini hawakukoma, hawakuacha. Idh sami'atuhu, waliposikia, hata qalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani, Qur'ani ya ajabu sana, ya mvuto wa aina yake Qur'ani. Yahdi ila rushdi fa amanna bi, inaelekeza kwenye uongofu, sisi tumeiamini, tumeikubali. Wa man qala bihi, mtume anasema atakayesema kwa Qur'ani sadaqa, atakuwa amesema kweli. Wa man amila bi ujira, atakayefanya matendo kwa Qur'ani atapata ujira mkubwa sana. Wa man hakama bihi adala, atakayehukumu Qur'ani atakuwa ni mwadilifu wa hali ya juu. Wa man daa ilaihi hudiya ila siratin mustaqima, atakayelingania Qur'ani huyo hakika Allah atamdumisha kwenye njia iliyonyooka mpaka siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Islam, hadithi hizi ndizo ambazo wamezielewa makufari wapinzani wetu, na wakajua njia pekee ya kumfanya Muislamu aendelee kuwa katika fitna, sijui haki au kwenye haki akaiacha haki, pote kama ni kumweka mbali na Qur'ani. Kwa hivyo yeyote yule ambaye hatoshughulika na Qur'ani, hana habari na Qur'ani, yawezekana anasali, anafunga, akaenda Maka, lakini hana habari ya Qur'ani, haisomi, hashughuliki na Qur'ani, huyu anaweza kuwa yuko hatari kweli kweli, kwa sababu man tarakahu jabbaran, atakayeacha Qur'ani min jabbari, kwa sababu ya ujabari wake tu basi, hana haja nayo, kaipuuza, kasamahu Allah, Allah atamwangamiza. Lakini anayeshughulikia Qur'ani, kwa nini Allah asikuongoze, asikupe taufiki, asikulinde, asikuhifadhi, na wewe unaishughulikia Qur'ani? Kwa hivyo kujua lugha ya Kiarabu, kujua lugha ya Kiarabu wasema ni fardhun kifaya. Kuisoma Qur'ani ukaielewa ni fardhu aini. Kusoma wewe Qur'ani ikakusaidia, lazima uijue wewe kama wewe. Kwa hivyo kusoma lugha ya Kiarabu ikawa sababu ya kujua unachoambiwa ndio msingi mkubwa wa kuelewa Qur'ani. Kuipuuza lugha ya Kiarabu, umeikataa Qur'ani. Darasa kama hizi ambazo unakaa ukasikiliza Qur'ani tafsiri, basi pia inakusaidia. Ukiweza kujua sura mbili tatu, sura nyingine maneno haya unaunganisha, unapata picha halisi. Ukirejea katika tafasiri mbalimbali zitakusaidia, unasonga mbele. Haya ndio maisha ya Muislamu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hivyo Muislamu, na saa zangu kwako, Kama navyoihusia nafsi yangu, tushikamane na Qur'ani, si tu kuisikia inayosoma mwenzako, wewe pia uisome Qur'ani na zingatia unachokisoma, dumu nayo alal aqali kwa kila siku soma juzu moja. Wallahi, kwa kila siku isome juzu moja ya Qur'ani. At least ndani ya mwezi ushahitimisha msahafu. Ukidumu hivi, kwa nini Allah sikuongoze? Kwa nini Allah sikutoa katika fitna? Ukakaa katika mstari wa sawa? Hii ndio Qur'ani na hii ndio faida yake, na ni hasara ikiwa tutashindwa kuitii na kuifuata na kuisoma Qur'ani kama tulivyoelekezwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, min fawaidi al-ayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma, anasema hafidhallahu al-Qur'ana, Allah tabaraka wa taala ameihifadhi Qur'ani. Hafidhallahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameihifadhi Qur'ani minatabdili wa taharifi, kubadilisha au kubadilika na kupotoshwa maana. Haitobadilika, itakuwa hivi hivi na haitopotoshwa. Allah kahifadhi. Watakaffala subhanahu wa ta'ala bihadha alhifdhi, na Allah idhamana, yeye ameichukua kuhifadhi Qur'ani. La yatihi albatilu min bayni yadihi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid, yeye kachukua dhamana ya kuhifadhi Qur'ani. Bikhilafi alkutubi sabika lahu, tofauti na vitabu ambavyo vimetangulia havikuwa na dhamana hiyo, lakini Qur'ani Allah amechukua dhamana kuhifadhi. Sasa wewe ndugu yangu, ikiwa Qur'ani hii Allah amechukua dhamana kuhifadhi, shaka ya nini? Kwa nini unashindwa kuwa na pupa kujua Qur'ani? Kwa nini usishughulikie Qur'ani? Waona ni bora tu ukakaa tu mitaani na shughuli zako kama mpaka unakufa, huna haja na Qur'ani. Katika masuala ambayo mimi na wewe tutaulizwa Uislamu, hayaachi yataulizwa ndani ya kaburi ni Qur'ani. Qur'ani swala lake lipo. Nani Mola wako? Nani mtume wako? Nani kiongozi wako? Kama Qur'ani haikuwa kwako, hauna kitu. Mtume anasema man jala al-Qur'an amamahu, akifanya Qur'an ndio kiongozi wake.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.